This country, we have to come to the reality that when you are in this world, you are in this country, you are here by right, even if you are only one or two. I'm saying this because in the recent past we have had this conversation about revenue sharing. And when we go to elections, if kama umepigiwa kura na watu wengi unakuwa kiongozi, na kama umepigiwa kura na watu kidogo unaenda nyumbani, sivyo? Si Judy ulishinda watu hapa walikuwa na kura chache na wewe ulikuwa na kura mingi. How come when it comes to revenue sharing unaambiwa kwamba people who are many wanapata pesa kidogo na wenye wachache wanapata pesa mingi? That is the reason why I'm saying that for me and from the people of the leadership of the Luo Nyanza, we are saying that it is one man, one vote, one shilling. And we are insisting that that is the way it must go.
Let us devolve resources to where the people are, so that we empower the women, we empower the young people, we empower everyone. If you are marginalized, there is equalization fund in the constitution, which they are also benefiting from it. Wasaidike kule na equalization fund, but let us devolve resources to where the people are. And I must repeat that it is important as we sit down as a nation, let us do equity. Let us have resources to go to where the people are.
Kusema ukweli, what is so difficult kwa senators kuangalia waone kwamba Kiambu na sehemu zingine za Uasin Gishu na zingine za Nandi na zingine hata za Nyanza, very simple mathematics, lakini wamezunguka for 1.5 years. Wengine wanapatiwa microphone wanaanza kulia ati oh, nafuatwa. Sasa kama ulienda kukula pesa za watu alafu unakosa kufanya ile kazi uliambiwa, utafanya namna gani? Si utaanza kuona watu wakikufuata usiku? Kwa sababu kuna masenators, na ni vizuri tuseme ukweli because hata tuko kwa kanisa, kuna masenators walienda wakaenda kona fulani wakapatiwa pesa ili wapinge, ili hali their counties zinapata pesa. Wakaenda wakapatiwa pesa ili wapinge this formula. Lakini sasa hiyo maneno walifanya usiku inakuja kuwafuata. Ndio unasikia Senator Malala anazunguka dunia hii akisema kuna watu wanamfuata. Hakuna watu wanakufuata, ni ile maovu ambayo umefanya ya kuchukua pesa hapa na pale, hiyo ndio inakufuata.
Let the money go where the people are. Where the people are is where we have the population. So we are insisting we want one man, one shilling, one vote. Mnasema hivyo? Na kama tunasema hivyo basi, si tunajua ni akina nani rafiki wetu ambao wamekataa kutusupport kwa hiyo one man, one shilling, one vote. Lakini kuna viongozi wengine mimi nadhani nilikuwa nafikiria ni rafiki yetu, lakini nimeanza kuona urafiki wetu haiendi sawa sawa, kwa sababu hawakujitokeza kusema wanatusupport tupate pesa nyingi. Wanaenda kwa kanisa wananyamaza, wakienda hivi wananyamaza. Tunataka kujua urafiki wetu na wao umefika wapi. Kama wewe hupendi sisi tupate pesa nyingi kwa sababu ya wingi wetu na kura zetu ambao wewe unataka, basi urafiki wetu unaonekana uko na mwanya hapo katikati.